Ukiona dereva bodaboda ameongezeka, ni umaskini umeongezeka. Hakuna kazi ya mateso, ya ufukara na ya umaskini kama kazi ya bodaboda. Na mnadanganywa nyinyi. Bodaboda mko hapa mnanisikia. Vijana mnaoendesha pikipiki sasa, miaka 20 inayokuja wote mtakuwa mmekufa. Sikiliza niwaambie ukweli. Mtaumwa vifua, mtaumwa viuno, mtaumwa migongo na wengine mtakuwa vipofu kwa sababu ya upepo. Maneno haya sio rahisi mwanasiasa kuyasema kwa sababu mko wengi nyie mna kura. Mimi nayasema. Kama una ndugu yako ndio bodaboda, popote nitakapogombania ubunge akachukia, mwambie asinipe kura, lakini nitasema ili msife. Kila siku ya Mungu nilikuwa na mkutano Karatu. Karatu kama wiki moja imepita. Niko kwenye grupu la majimbo yote kanda ya kaskazini, niko kwenye grupu la watu wa Mwanza mpaka Sengerema huko niko. Kwa hiyo kila ripoti naziona. Nina kama wiki moja nimetoka Karatu mpaka leo, watu ambao wameshakufa na bodaboda Karatu peke yake takriban watu 4. Hapa mna wodi inaitwa Sanlak. Arusha wana odi inaitwa Toyo. Dar es Salaam wana odi. Na haya ni maazimio yalifanyika na ripoti ya serikali bungeni mwaka 2013, wakishawishi kila mkoa uanzishe odi maalum kwa ajili ya bodaboda. Vijana wamekatwa miguu, watu wamekuwa vilema, watu wamewachwa wajane, watu wamekuwa ni vilema wasiweze kufanya kitu chochote. Katika nchi ambayo ungewekeza tu katika samaki vizuri, ungeondoa machinga na bodaboda barabarani. Ungewekeza katika kilimo vizuri na ufugaji wa kisasa, ungeondoa machinga na bodaboda barabarani. Ungewekeza katika mashamba ya matunda, mahali kama hapa ambako umezungukwa na maji, yani ni kiasi cha kuweka pump na kuvuta kwa nguvu ya jua, utengeneze mashamba ya kuuza matunda duniani. Kila mtu angeajiriwa, angelipwa mshahara, angelipwa pension na angekuwa anaenda nyumbani kwake kwa wakati na angetunza mtoto wake. Madhara mengine ambayo hayaonekani ni muda wa kulea familia. 80% ya vijana wanaoendesha bodaboda na mama ntilie hawajui tabia za watoto wao. Anatoka saa 10 anarudi saa 7 usiku. Mtoto anakuwa na tabia za Diamond na Alikiba kwa sababu baba hakai na mtoto kumfundisha maadili na hisia za kwake. Baada ya miaka 20 inayokuja utakuwa na taifa baya sana. Na ukiwa na utawala hauwezi kutazama miaka 50 inayokuja, miaka 100 inayokuja, miaka 200 inayokuja. Maana yake una utawala feki kwenye madaraka.